Kadhalika akatunga vile vile Abu Nasr as-Sarraj kitabu akakita Luma Usufia, akataja mambo ya batili humo ndani kama anavyoeleza Ibn al-Jawzi hapa, mpaka ikaja kipindi cha Abu Talib al-Makki alipoingia Basra baada ya kufariki Abu al-Husayn bin Salim, akaandika aliyoandika, akazungumza maneno machafu kiasi ambacho watu walimbadiisha, wakamfanyia, wakamtia katika bid'a. Na huyu katika wanaochuoni wakubwa, tutakuja kusoma habari zake vile vile tutakaposoma abrazu shakhsiyatihim. Kadhalika Al-Imamu Abu Nuaim al-Asfahani au al-Asbahani, inaweza kusoma kwa fa'u au kwa ba, al-Asbahani au al-Asfahani, yote ni sawa. Yeye akaandika kitabu kinachoitwa Hilyatul Awliya, kitabu maarufu Hilyatul Awliya wa Tabaqatul Asfiya. Huyu bwana akataja mule ndani taarifu za tasawuf na akataja mambo ambayo ni munkara kama anavyosema al-Imam Ibn al-Jawzi, na asema walam yastahi, hakuona haya ayadhkura fi sufia, kuwataja katika masufi kwamba ni katika masufi Aba Bakri wa Umar wa Uthman wa Ali, kwamba katika miongoni mwa jumla ya masufi ni Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali. Si yule mwenye al-Mawsu'atul Yusufia jana aliwakwepa hawa akawataja Abu Dharri, Hudhaifa ibn al-Yamani na Salman al-Farisi kwamba walikuwa ni katika masufi, na Al-Hasan al-Basri. Sasa mwenye Hilyatul Awliya yeye akuona haya akawataja kwamba akamtaja Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali wasadati sahaba radhiyallahu anhum, na mabwana wakubwa wa kisahaba radhiyallahu anhum. Fadhakara anhum fihi al-ajab wa dhakara minhum Shuraihan al-Qadhi, sema akataja kwa mambo ya ajabu, akamtaja Shuraih al-Qadhi wal-Hasan al-Basri wa Sufyan al-Thawri wa Ahmad ibn Hanbal, akawataja wote hao. Wakadhalika dhakara as-Sulami fi tabaqati as-Sufiyya al-Fudayl wa Ibrahim ibn Adham wa Ma'rufan al-Karkhi. Kadhalika mwenye kitabu Tabaqatu as-Sufiyya ambaye ni Abu Abdurrahman as-Sulami ametaja, akamtaja al-Fudayl bin Iyad, akamtaja Ibrahim bin Adham na Ma'ruf, akawafanya wao pia vile vile ni katika masufi kwa kuwa ameashiria kwamba wao ni mazuhadi. Kisha akasema fatasawuf madhhabun ma'rufun yazidu ala az-zuhd, tasawuf ni madhhabu maarufu ambayo inazidi zaidi ya hiyo zuhdi, yani zaidi ya zuhdi, ni madhhab yenye kufahamika ambayo inazidi juu ya zuhdi. Wayadullu ala alfarqi bainahuma, na inafahamisha juu ya tofauti iliyoko baina yao, baina ya zuhdi na tasawuf. Anna az-zuhda lam yadhummahu ahad, ni kwamba zuhdi hakuna aliyesema vibaya mtu yoyote, hakuna mwanachuoni yoyote aliyezungumza zuhdi kwa ubaya, bali zuhdi imehimizwa kwenye kitabu na sunna. Wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha wala ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinata alhayati ad-dunya. Hii ni zuhdi kwa maana ya kwamba watu wawe na subra na kukaa na watu wa kheri, watu ambao ni maskini hawana kitu, jifunge na wao, ukae nao ambao watu wanatafuta akhira. Ala kulli hali, kadhalika Mtume صلى الله عليه wasallam amehimiza juu ya zuhdi, kadhalika masahaba walikuwa hivyo. Anasema waqad dhammu at-tasawuf ala ma sayati dhikru, na watu hao ambao hawakuisema vibaya zuhdi wameisema vibaya tasawuf kwa kile ambacho kitakuja utajo wake. Kadhalika akaendelea kusema wasannafa lahum Abdul Karim ibn Hawazin al-Qushairi kitab ar-risala, na vile vile aliwatungia wao Abdul Karim ibn Hawazin al-Qushairi kitabu kinachoitwa Ar-Risala, nilikuja nacho juzi hapa, Ar-Risalatu al-Qushairiyya. Abul Qasim Abdul Karim ibn Hawazin ibn Hawazin ibn Abd al-Malik al-Qushairi ambaye ni sheikh wa Khurasan katika wakati wake, kana zahidan wari'a, alifariki mwaka 465 Hijria. Asema fadhakara fiha al-ajaib min al-kalam. Sura nyingine inakuja sasa, akataja humu maneno ya ajabu yaliyo ya ajabu katika maneno. Fil fana, akataja kitu chaitwa al-fana wal-baqa wal-qabd wal-bast wal-waqt Walhali maneno ukiyatafsiri katika yani lugha ya kawaida maana zake zinafahamika, lakini wao wana istilahi maalum ya kisufi wanayokusudia, ni maneno ya kiistilahi. Alfana maana yake ni kutoweka, walbaqa ni kubakia, walqabdhi maana yake ni kukamata, walbasti maana yake kukunjua, walwaqti walhali walwajdi walwujudi waljami waltafriqa wassahwi wassukri والذوق والشرب والمحو والإثبات والتجلي والمحاضرة والمكاشفة واللوائح والطوالع واللوامع والتكوين والتمكين والشريعة والحقيقة إلى غير ذلك من التخليط الذي ليس بشيء. Na yasiyokuwa hayo, mingine yasiyokuwa hayo ambayo kuna kuchanganya ambako si kitu chochote, yani kwamba ni maneno ambayo hayana maana, maneno ya upuuzi. Wa tafsiruhu, na tafsiri yake haya maneno ajabu minhu, ni ajabu zaidi kuliko hayo maneno yenyewe. Kisha anasema baada ya huyo al-Imamu mwenye kitabu yani Abdul Karim bin Hawazin al-Qushairi, baada ya kutunga kitabu hicho Ar-Risala, akafuatia Muhammad bin Tahir al-Maqdisi, Abu al-Fadl Muhammad bin Ali al-Maqdisi, ambaye ametunga kitabu chaitwa Safwatu at-Tasawuf. Amefariki mwaka 507. Asema fadhakara fihi ashiyaa, akataja humu mambo ambayo yastahyi al-aqilu min dhikriha, anaona haya mwenye akili kuyataja. Mtu mwenye akili zake timamu hawezi kuyataja, ataona haya. Ibn al-Jawzi asema sanadhkuru minha ma yasluhu dhikruhu fi mawadhi'ihi insha Allah, tutataja katika hayo kile ambacho kitasiliki kukitaja katika sehemu zake insha Allah. Kisha baada ya hayo akasema wakana shaykhuna Abul Fadl ibn Nasir al-Hafidh, kisha alikuwa shekhe wetu Abul Fadl ibn Nasir al-Hafidh yaqul kana Ibn Tahir yadhhabu madhhab al-ibaha. Huyu Ibn Tahir aliandika hicho kitabu Safwatu at-Tasawuf, alikuwa akielekea katika madhhabi ya ibaha, kuhalalisha yaliyo haramu. وقال وصنف كتابا في جواز النظر إلى المرد, akasema na akatunga kitabu katika kujuzisha kuwatazama watoto wa kiume wanaokuwa sasa, kwa sababu katika mambo ambayo pia yamekatazwa na sheria ni mtu kutembea na vitotototo vinavyofikia baligh, vinavyokaribia baligh. Mtu mzima akawa anakaa nao watoto hao, ni mambo yamekatazwa katika sheria na yana athari mbaya. Sasa yeye akajuzisha jambo hilo, akaandika kujuzisha mambo hayo, na athari yake ni mbaya kwao. Haya, anasema wa aurada fihi hikaya, na akataja ndani yake hikaya, habari an Yahya ibn Ma'in, kutoka kwa Yahya ibn Ma'in qala, kwamba Yahya ibn Ma'in amesema raaitu jariyatan bi Misra malihatan sallallahu alaiha. Akaandika hivyo, nimeona mjakazi mzuri huko Misri, sallallahu alaiha, akasema hivyo. Faqila lahu tusalli alaiha, akaambiwa wewe unamsalia yeye, manake sallallahu alaihi wasallam ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa yeye namna alipomuona yule jaria mzuri mpaka akasema sallallahu alaiha, akaambiwa sasa wewe unamsalia huyo. Faqala sallallahu alaiha wa ala kulli malih, sallallahu alaiha, na kila ambaye ni mzuri. Sheikh Ibn Nasir, Abu al-Fadl ibn Nasir anasema walaysa Ibn Tahir mimman yuhtaju bih, na huyu Ibn Tahir ambaye ndiye mmoja katika viongozi wa masufi waliandika kitabu hicho Safwatu Tasawuf, ni katika watu ambao hawafanyi hujja, si hujja yeye mbele ya watu wa elimu, kama kwa masufi yafaa. Kisha akaendelea anasema wajaa Abu Hamid al-Ghazali fasannafa lahum kitab al-Ihya ala tariqati al-qawm وملأه بالأحاديث الباطلة وهو لا يعلم بطلانها. Kisha akaja Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad al-Ghazali, maarufu kwa Hujjatul Islami kama unavyomuita, maarufu katika wanawachuoni wakubwa katika madhhabi ya Shafi'ia. Ana vitabu katika fiqhi, ana vitabu katika usul, lakini alifika wakati akaacha njia ya fuqaha akaingia katika njia ya murid na akaingia kwenye tasawuf. Sasa ataeleza, akatunga kitabu al-Ihya, lakini kitabu hiki nilikuja nacho mjaladi wa kwanza hapa katika darasa ya jana au juzi. Akatunga kitabu kufuata mfumo wa hawa jamaa, akakijaza kitabu hicho ahadithi za batil, na hali ya kuwa yeye hajui, wa huwa la ya'lamu butlanaha, na hali ya kuwa yeye hajui ubatili wake, kwa sababu hakuwa ni katika watu mahodari katika elimu hii. Ajua mambo mengi, lakini katika mambo ya hadithi sifuri. Kwa anataja mahadithi maudhua, mahadithi uongo anataja, mpaka ikapelekea baadhi ya wanawachuoni kama vile al-Imamu al-Iraqi, al-Imamu Ibn as-Subki na wengineo wakafanya takhriji ya kitabu chake, mpaka al-Imamu al-Iraqi kama sijasawa akaandika kitabu alichokiita Mughni Hamli al-Asfari fil Asfari fi takhriji Ihya'i Ulumuddin, kitu kama hicho. Mughni Hamli al-Asfari au Mughni an Hamli al-Asfari fil Asfari, chenye kutosheleza kubeba au kuchukua mirundo ya vitabu safarini, kwamba kitu hiki nakupa kitakutosheleza wewe usibebe vitabu vingi unapokuwa safarini, hiki kinakutosha. Alipokuwa akifanya takhriji ya kitabu Ihya Ulumuddin cha Al-Ghazali, akazungumza humo, anasema elimu ya mukashafa wa kharaja an kanuni al-fiqh, akatoka nje kabisa ya kanuni za kifiqh, akatoka akaacha kanuni za kifiqh. Waqala inna al-murada, na akasema kwamba muradi bilkaukabi washamsi walqamar allati raahunna Ibrahim salawatullahi alayhi anwarun hiya hujubullahi azza wa jalla wa lam yurid hadhihi alma'rufat. Akasema hakika makusudio ya alkaukab kwamba Nabiullah Ibrahim pale katika aliposema falamma raa kaukaba, alipoona kaukab, alipoona shams, alipoona alqamar ambazo zimetajwa, ameziona Ibrahim alayhi salam, akasema hizo ni nuru ambazo ni mapazia ya Allah tabaraka wa taala azza wa jalla, na wala hakukusudiwa jua hili au nyota hizi au mwezi huu, hakukusudia hivyo. Wa hadha min jinsi kalami albatiniya, na hii ni katika jinsi ya maneno ya batiniya. Inshallah pia tutakuja kueleza namna fikra za batiniya, kina nani batiniya na ni namna gani fikra za batiniya zilivyoingia katika usufi kama zilivyoingia katika ushia. Kwa na wao wana kitu ubatinia umewaathiri, na wakasema kwamba wana ilmu al-batin, na wao wana ilmu inaitwa ilmu al-batin, elimu ya ndani. Sasa kuna vitu na tafsiri tofauti na vile alivyoteremsha Allah na vile ulivyokuwa muradi na tafsiri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na tafsiri ya masahaba, wao huyageuza maneno wakayapeleka kwenye tafsiri zao, kama hivi alivyofanya Al-Ghazali na kubainishwa na al-Imamu Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala. Falyu'adhdhin al-mu'adhdhin. Tunaendelea kumalizia, tukalia tumalizie maelezo ya al-Imamu Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala akifafanua kuhusiana na as-Sufiyya. Anaeleza al-Imam kwamba waqala fi kitabihi al-Mufsih bil ahwal, yani amesema Ibn al-Jawzi Imamu al-Ghazali katika kitabu chake Al-Mufsih bil Ahwal, inna as-sufiyyata fi yaqdhatihim yushahiduna al-malaika wa arwah al-anbiya ويسمعون منهم أصواتا ويقتبسون منهم فوائد ثم يترقى الحال من مشاهدة الصورة ila darajatin yadhiqu anha nitaqu an-nutq, yadhiqu anha nitaqu an-nutq. Anasema akimnukuu al-Ghazali kwamba kitabu chake Al-Mufsihu bil Ahwali kwamba masufi katika hali ya umacho wao, wanapokuwa wako macho, wanawaona malaika, wanaziona roho za mitume, wanasikia kutoka kwao sauti, wanachukua faida. Kwa anaweza kaja Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwaga faida hapo, wao wakapokea faida. Akaja Nabii Isa, akaja Nabiullahi Musa, akaja Nuh. Basi wakikaa manabii wanakuja wanamwaga faida, malaika. Sasa siku nyingine akaja Jibril, mara Mikail, mara Israfil, na waelezea habari kuna hivi na hivi na hivi, na wao wanachukua zile faida. Sasa wakieleza wewe unaona mbona kwenye Qur'ani hamna, mbona kwenye Sunna hamna, wao tayari washaambiwa na mitume wenyewe. Kwa wanashuhudia kwa malaika kwa macho yao, kisha hali inapanda mpaka kwenye kushuhudia sura za sio roho. Unamuona Mtume swalla salam huyo hapa macho kwa macho, unamuona Jibrili huyo hapa. Na haya yamo kwenye hivi vitabu nilivyokuja navyo hapa, lakini vitabu nilivyokuja navyo vitabu vya kuna Al-Jawharun Nafis fi Khawasi Al-Sheikh Uwais, ameeleza jambo hili, nitakuja kueleza mara nyingine kwa sababu kitabu hiki ni muhimu sana katika kuelezea tasawuf ilivyoingia humu mwetu, Al-Jawharun Nafis. Kadhalika kitabu kingine cha Sirrul Asrari wa Mutahhirul Anwar, vitabu vyao vile vile vina habari kama hizo na vinginevyo. Shatahati zimejaa za ajabu kabisa, huwezi kusadikisha. Kisha anasema Al-Imam Ibn al-Jawzi anasema wa kana sababu fi tasnifi haula'i mithla hadhihi al-ashya'i qillata ilmihim bis-sunani wal-islami wal-athari. Anasema ilikuwa sababu ya kutunga hawa mfano wa vitu hivi, hawa kina Abu Talib al-Makki na wengineo, kina Muhammad bin Tahir al-Maqdisi na wengineo, sababu iliwapelekea kina Abu Abdurrahman as-Sulami, sababu iliwapelekea kutunga vitabu kama hivi na kina Sha'rani, asema ni ule uchache wa elimu yao ya kufahamu sunna. Mtu kweli aweza akawa ajua mantiki kweli kweli, lakini mantiki sio dini. Ajua nahwu kweli kweli, lakini nahwu sio dini. Ni wasila wa kufahamu baadhi ya ulum, wasaili hizi. Afahamu ilmu al-maani, pengine akaandika katika al-balagha, akaandika katika kadha fununi, akawa na musharaka katika ilmu za sarf, lakini mtu khali, hana kitu, khali dhihni katika masaili ya sharia ya Allah subhanahu wa ta'ala, hasa sunan. Au mtu akawa ni mushari katika fiqhi, kaandika katika fiqhi na usuli yake, lakini fiqhi ambayo ni ina jumud ndani yake, si mudaam bil adilla, masala kunukuu furu na furu' na tarjihi ambazo ziko ndani ya madhhab. Ikawa kweli mtu yuko namna hiyo, lakini si kipimo cha kuonyesha kwamba anafahamu as-sunna, kutubu sunna. Na utakapojua hilo, utakulijua hilo, tazama taalifati zao na namna wanavyotaamali na ahadith, masala tashihi na tadhif, na namna wanavyofanya takmish, jam' bila taftish. Si wote, wengi wao, na bila shaka nawazungumzia wengi wao kwamba ni uchache wa elimu yao katika sunna na Uislamu na athar. Wa iqbaluhum, sema qillata ilmihim, itakuwa ni habari ya kana. Wa kana sababu fi tasnifi haulai mithla hadhihi al-ashiya'i qillata ilmihim bis-sunani wal-islam wal-athari wa iqbalahum ala ma istahsanuhu min tariqati al-qaum, na kule kuelekea kwao katika kuelekea yale ambayo wameyafanya kuwa ni mazuri katika njia ya watu hawa. Yani kuna mambo umeona kwamba ni mazuri, kwamba hii ni njia nzuri bwana, inamfanya mtu pengine alikuwa shatir, alikuwa mwizi, jambazi, Ametoka huko sasa amemwelekea Allah, angalia sasa jambo zuri na mambo mengineyo katika mambo ya zuhudi, pengine hilo ndilo lilowavutia huko. Wa inna mastahsanuha, asema hakika hapana vingine wameyaona hayo kuwa ni mazuri, li'annahu qad thabata fi nufusi madhu zuhdi, kwa sababu imethibiti katika nafsi kusifiwa zuhdi. Wama raau halata ahsana min halati haulai alqaumi fi sura wala kalaman araqa min kalamihim, kwa sababu yeye na yale aliyoyaona katika hali zilizokuwa nzuri katika kuliko hali wama raau, na kwa yale walioyaona, au pengine kanusha wama raau halata ahsana, na hawajaona hali iliyo nzuri min halati haulai alqaum, kuliko hali ya watu hawa, fi surati, katika sura, wala kalaman, wala hawajaona maneno araqa yaliyokuwa laini zaidi min kalamihim, kuliko maneno yao. Kwa kuifanya ma ni nafia ndio inaendana na maneno haya. Asema fi siyari salafi naw'u khushunatin thumma inna mayla an-nas ila haula'i al-qawm shadidun lima dhakarna min annaha tariqatun ظاهرها النظافة والتعبد وفي ضمنها الراحة والسماع والاتباع تميل إليها وقد كان أوائل الصوفية ينفرون من السلاطين والأمراء فصاروا أصدقاء. Kwa hiyo ikawa Imamu Ibn Jauzi kama amehitimisha hivyo, lakini bado anaendelea baada ya kutaja vile vipindi na hali ulizopitia, fulani katunga hiki ikawa hivi, fulani kaandika hivi ikawa hivi. Anasema wajumhuru hadhihi tasanif allati sunnifat lahum, na vingi katika tungo hizi ambazo zimetungwa kwa ajili yao, la tastanidu ila asli, haziegemei kwenye asili yoyote. Maneno kama haya ya Sha'rani haya utakuta hayaegemei kwenye asili yoyote, ni maneno tu. Unakula mchanga, mchanga naona kama rosti, si nakula si hivi, nafanya hivi, ni mambo ambayo hayaegemei mahali popote katika kitabu cha Allah wala katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni mambo ya kubunibuni ambayo wameyapokea baadhi yao kutoka kwa baadhi nyingine wakayaandika. Kisha sema waqad samauha bililmi albatin, wao wakaita kwamba haya ndio ilmu albatin. Na asema kuna hadithi kwa isnadi imepokewa kwa Abu Yaqub Ishaq bin Hayya amesema nimemsikia Ahmad bin Hanbal alikuwa akiulizwa kuhusiana na hizi wasawisi za sufia na fikra zao, akasema ma takallama fiha as-sahaba wala tabi'un, mambo hayo masahaba hawajazungumza wala tabi'un. Akaendelea sasa Imam Ibn al-Jawzi anasema, na sisi tumepokea katika mwanzo wa kitabu hiki habari kutoka kwa Dhinnuni al-Masri, mfano wa habari hizi, na tumepokea kutoka kwa Ahmad bin Hanbal kwamba yeye amesikia maneno ya Al-Harith Al-Muhasibi, akamwambia yule mwenzake mwanafunzi wake, aliposikia kwamba kuna maneno ya Al-Harith Al-Muhasibi anazungumza, akamwambia la ara laka an tujalisahu, sioni kuyafaa wewe kukaa na hao. Kadhalika imepokewa kutoka kwa Said bin Amr al-Bardha'i anasema nimemshuhudia, nilimhudhuria Abu Zur'a Ar-Razi, yani Abdurrahman ibn Umri ibn Abdullah Abu Zur'a ad-Dimashqi rahimahullah ta'ala, akiulizwa kuhusiana na Al-Harithi Al-Muhasibi na vitabu vyake, faqala lisail, al-Imam Abu Zur'a akamwambia yule muulizaji, iyyaka wa hadhihi al-kutuba, tahadhari tahadhari na vitabu hivi. Hadhihi al-kutubu kutubu bid'in wa dalalat, hivi vitabu vya kina Al-Harith Al-Muhasibi ni vitabu vya bid'a na vitabu vya upotevu. Alaika bil athar, wewe lazimiana na athar na elimu iliyokuja kwa mapokeo. Fa innaka tajidu fihi ma yughnika an hadhihi alkutub, kwa sababu wewe utapata humu kile ambacho kitakutosheleza wewe kuviacha vitabu hivi. Qila lahu fi hadhihi alkutub ibra, akaambiwa alimamu Abu Zur'a Lakini ndani ya vitabu hivi kuna mazingatio. Qala man lam yakun lahu fi kitabi llahi azza wa jalla ibratan falaysa lahu fi hadhihi alkutubi ibra, yule ambaye hana hakupata au hana yeye katika kitabu cha Allah azza wa jalla mazingatio, hawezi kupata kwenye vitabu hivi mazingatio yote. Kisha kaeleza kwamba Malik bin Anas, Sufyan ath-Thawri, Al-Auza'i na aimma wameandika vitabu. Je, wametaja mambo haya khatarat, wasais na vitu kama hivi? Kisha akasema haulai qaumun khalafu ahla al-ilm, hawa jamaa tuliowataja wote hao na hivi vitabu vyao vya tasawuf wamewakhalifu watu wa ilmu. Yatunana maratan bil Harith al-Muhasibi wa maratan bi Abd ar-Rahim ad-Daybuli wa maratan bi Hatim al-Asam wa maratan bi Shaqiq yani ibn Ibrahim al-Azdi al-Balkhi thumma qala ma asra'a an-nas ila al-bid'ah. Sema mara wanatajia habari za al-Harith al-Muhasibi, mara habari za Abdurrahman ad-Daibuli, mara wanukuu kutoka kwa Hatim al-Asam, mara kwa Shaqiq ibn Ibrahim ibn Ali al-Azdi al-Balkhi. Asema ni haraka iliyoje watu hawa kwenye kuingia kwenye bid'a. Tamalizia na habari chache. Anasema pia imenukuliwa kutoka kwa Abu Abdurrahman as-Sulami kwa isnadi ameitaja kwamba awwalu man takallama fi baldatihi fi tartibi al-ahwali wa maqamati ahli al-wilaya Dhunnun al-Masri, mtu wa kwanza alianza kutaja habari za usufi hizi, tartibu al-ahwal na maqamati walizokuwa nazo mawali, ni mtu anaitwa Dhunnun al-Masri. فأنكر عليه ذلك عبد الله بن عبد الحكم وكان رئيس مصر، akampinga yeye kwenye hilo Abdullah ibn Abd al-Hakam, na yeye alikuwa ni kiongozi, ndio rais wa Misri. Wa kana yadhhabu madhhab Malik, na alikuwa akifuata madhhabu ya Malik. Wa hajarahu lidhalika ulama Misra, wakamuhama kwa sababu ya hilo maulama wa Misri. Lamma shaa khabaruhu, wakati ilipotangaa habari yake, annahu ahdatha ilman, kwamba yeye amezusha elimu ambayo lam yatakallam fihi salaf, hawakuizungumzia elimu hiyo as-salaf, hatta ramauhu bizandaqa, mpaka wakamtuhumu kwa uzandiki. Hivi ndivyo walivyokuwa hapo mwanzo katika karne hizo kuhusiana na masufi. Wanasema kwamba Abu Salman ad-Darani alitolewa Dimashq, na wakasema kwamba innahu yazumu annahu yara almalaika wa annahum yukallimuna, pale alipodai ya kwamba yeye anawaona malaika na wanamsemesha. Washahida qaumun ala Ahmad ibn Abi al-Hawari annahu yufaddilu al-awliya ala al-anbiya faharaba min Dimashq ila Makkah. Anasema pia kuna watu wameshuhudia kumshuhudia Ahmad ibn Abi al-Hawari ambaye ni sufi kwamba yeye anawafadhilisha mawali juu ya mitume. Watu waliposikia habari hizo wakamtafuta, akakimbia Dimashq, akakimbilia zake Makka. Sasa ukiangalia utakuta kuna kufanana baina ya tasawuf na tashayyu, sababu na tashayyu nao kuna kufadhilisha maimamu juu ya mitume, na wao wafadhilisha mawalii, yani mashekhe zao ambao wanaitakidi kwamba ni mawalii, wanawafadhilisha juu ya mitume. Katika Tafrijul Khatir hii kitabu, naona muda umekwenda, lakini nilikuwa ningesoma katika hiki kitabu namna wanavyomnyanyua wanavyomkweza Abdul Qadir al-Jailani, yani kuna maelezo yanayoendana na hali hii. Kwa hiyo Abu Ahmad bin Abi al-Hawari alikuwa akiwafadhilisha mawalii juu ya mitume, wakaona kwamba huo ndio usufi na kufanya hivyo ndio kuwatukuza mawalii. Waankara ahlu Bistam ala Abi Yazid al-Bistami ala ma kana yaqul, na kadhalika watu wa Bistam walimpinga Abu Yazid al-Bistami kwa yale aliyokuwa anayasema, na huyu ni sufi mkubwa, tutakuja kutaja habari zake pia insha Allah. Hatta innahu dhukira lilHusayn bin Isa annahu yaqul, mpaka ikawa imetajwa, ametajiwa al-Husayn bin Isa kwamba huyu bwana alikuwa anasema li mi'rajun Kama kana linnabii sallallahu alayhi wasallam mi'raj, na mimi vile vile nina mi'raj, kupandishwa kwenda mbinguni na ngazi niliyopanda kwenda mbinguni kama vile Mtume sallallahu alayhi wasallam alipopelekwa mbinguni. Fa akhrajuhu min Bistam, wakamtoa kwenye Bistam. Wa aqama bi Makkah sanataini thumma raja'a ila Jurjan fa aqama biha ila an mata al-Husayn ibn Isa thumma raja'a ila Bistam. Kwamba akakaa Maka huko miaka miwili kisha akaenda Jurjan mpaka alipokufa al-Husayn ibn Isa akarejea tena Bistam. Anasema waqad kana awailu sufiyya yuqirruna bi anna at-ta'wila ala al-kitabi was-sunna wa inma labbasa ash-shaytanu alayhim liqillati ilmihim. Sema walikuwa wale wa mwanzo katika hao wanasibishwa na usufi wanakubali kwamba maegemeo ni juu ya kitabu na sunna, lakini sheitani akawatatiza juu yao kwa sababu ya uchache wa elimu zao. Kwa hiyo tutaishia hapa inshallah. Katika darasa la kufuatia tutaeleza fasli nyingine inayofuatia kutoka kwa Ibn al-Jawzi, lakini katika upande mwingine, kwa nini tunataja makosa yao, kwa nini tunataja habari zao hizi, kwamba watu washakufa. Ukiona wachuoni wakubwa wanawataja kina Al-Ghazali kina nani, ya nini haya? Tuangalie umoja wetu. Kila kitu lazima kiangaliwe asili yake kwa ukweli kabisa. Kama ni kibaya watu wakiache, kama ni kizuri watu wakishike, na hiyo ndio insafu. Kwa tushafahamu kwamba katika mtiririko wa maneno yote haya ni kwamba kumbe zuhudi ni kitu mbali na tasawufu ni kitu mbali. Tasawuf una makamati na ahwali ambazo wako nazo wao wenyewe walizowekewa na mashekhe zao wa mwanzo kabisa, kina Abdurrahman As-Sulami, kina Al-Harith Al-Muhasibi, wakina Abu Talib Al-Makki na wengineo, na kina Al-Ghazali katika Ihya na wengineo, wakaweka mambo ambayo ni kinyume na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kinyume na walipokuwa asadat min as-sahabati as-sadat al-kiram min as-sahabati wat-tabi'in wal-a'imma na kadhalika. Wanawachuoni ambao walidhihirikiwa na mambo haya katika zama zao waliyapinga. Na pia tutakuja kutazama zile kauli. Kuna watu wanasema kwamba Imam Ahmad mara ya kwanza alikuwa akipinga, baadaye alipobainikiwa akaanza akakubali. Tutakuja kuangalia mambo yote haya insha Allah na kuyafafanua. Tutafafanua nukta baada ya nukta, halafu tutakuangalia kwenye vitabu vyao kama hizo Al-Mizan al-Kubra ya Sha'rani, kwenye Risala al-Qushayriyya, kwenye Tafrij al-Khatir, kwenye Siru al-Asrari, kwenye Al-Jawhar an-Nafis na vitabu vingine tutaviangalia katika yale ambayo yametokana na wao wenyewe. Je, yako sawa kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala au si sawa? Wallahu ta'ala a'lam. Kitabu Hilyatul Awliya sio katika vitabu vya Ahli Sunna. Kitabu hiki asili yake mtunzi aliyetunga ametaja masala ya tabaqat za maulama mbalimbali, kinafaa katika baadhi ya milango yake, lakini asili hasa amezungumza kwa maslahi ya usufi. Nasallallahu al-afiyah wassalam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa.